Watu siku hizi nimesema wameerevuka sana, na siku hizi vile siasa ilikuwa inafanywa kitambo, mnadanganya watu, siku hizi haiwezekani. Hakuna kitu ambazo unaweza sema umefanya na haujafanya, kwa sababu ukimaliza kusema tu hivi, mtu ashaonesha amesema amejenga, lakini hajafanya nini? Hajajenga. Ndio kwa sababu unaona mimi nimenyamaza, niko kazini. Hii muda ambayo tuko nayo hapa tunafanya bajeti ya Kirinyaga, na kama hamjui, Kirinyaga ni amongst the lowest financed counties. We are sixth from the bottom out of the 47 counties. Ukihesabu kutoka namba last chini, sisi ndio namba 6, pesa ile kidogo tunapewa na serikali kuu. Kwa hivyo mimi kama gavana sina hiyo luxury ya kushinda nikiongea. Mimi nikimbie nikitafutia watu wa Kirinyaga kule maendeleo itatoka, kwa sababu hiyo pesa ukiangalia sana sana development tunabaki na 1 billion shillings. 1 billion only for development. Ikipita kama hii mwaka ambayo imepita ikafika 1.2. Mwaka huu tunatarajia maybe itafika 1.4. 1.4 for development. Hiyo ndio ati kazi governor amepewa na hii Kirinyaga yote. Kwa hivyo lazima ningefikiria ni nini ingeweza kusaidia watu wa Kirinyaga. Nione vile investors, collaboration, development partners wanaweza kuja tushirikiane, waongezee kule hatuna, sisi tufanye bajeti yetu na county assembly, tuone vile tunaweza gawanyisha pesa kidogo ile tuko nazo, tulete maendeleo Kirinyaga.